Namna maombi yanavyoweza kukufikisha kwenye hatima yako. Hebu sema hatima. Sema tena hatima. Sema tena hatima. Namna maombi yanavyoweza kukufikisha katika hatima yako. Tunapozungumza kwa habari ya hatima, unaweza ukawa na uelewa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na uelewa tofauti, lakini hatima ni matokeo ya mwisho. Hatima ni matokeo ya mwisho juu ya jambo lolote lile. Inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni elimu, inaweza kuwa ni kwa habari ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kwa habari ya huduma, inaweza kuwa jambo lolote lile, lakini tunazungumzia matokeo ya mwisho. Matokeo ya mwisho ya lile jambo ambalo unalifanya, ya lile jambo ambalo unalisimamia, matokeo ya mwisho. Sasa nasema kwamba namna maombi yanavyoweza kukufikisha kwenye hatima yako. Tunataka tuone namna maombi yalivyo na umuhimu, namna maombi yalivyo na umuhimu kutengeneza picha ya mwisho ya kile ambacho unakifanya. Namna maombi yalivyo na umuhimu aidha kutengeneza matokeo ya ndoa ama kutengeneza matokeo ya biashara ambayo unaisimamia. Namna maombi yalivyo na umuhimu yanaweza kukufikisha katika hatima. Na tunapozungumzia kwa habari ya hatima, kuna hatima iliyo njema, lakini pia kuna hatima iliyo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatima ya ushindi na kuna hatima ya kushindwa. Tunazungumza matokeo ya mwisho. Matokeo ya mwisho. Unaweza kuanzisha biashara, lakini biashara yako inaweza ikafanikiwa au inaweza isifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza matokeo ya mwisho. Matokeo yanaweza kuwa mabaya au matokeo yanaweza kuwa mazuri. Tunapozungumza kwa habari ya maombi, maombi ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kutengeneza hatima ya mtu iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ataomba sawa sawa, lakini pia asipoomba sawa sawa, hayo maombi yanaweza yakampelekea matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Danieli. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Kichwa cha somo, namna maombi yanavyoweza kukufikisha kwenye hatima yako. Namna maombi yanavyoweza kukufikisha kwenye hatima yako. Danieli sura ya kwanza, tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 16. Taenda kwa haraka kidogo, naomba uwe conscious sana kwa ajili ya kufungua Biblia yako. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaingizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika Hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini asione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari hii ni mingi kidogo, lakini ukisoma kwa habari na kwa utulivu, ukiitafakari, kuna jambo utaliona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo utaliona. Ninazungumza kwa habari ya hatima. Kwa nini nazungumza kwa habari ya hatima? Roho Mtakatifu ameachilia huu mzigo ndani yangu, ndani ya kongamano hili, kuzungumza kwa habari ya hatima. Kwa habari ya hatima. Tunaona katika kitabu hiki cha Danieli, tunaona kuna mfalme Yehoyakimu, mfalme wa Yuda, lakini pia tunamuona kuna Nebukadreza, lakini ambaye ni mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme alienda Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda Israeli na kuwafanya kuwa mateka Babeli. Sasa tunaona walienda kwanza katika awamu ya kwanza wakachukua baadhi ya Waisraeli. Lakini pia walienda kwa awamu ya pili wakachukua baadhi ya Waisraeli. Tunaona awamu ya tatu wakaenda wakawachukua Waisraeli. Nebukadreza alienda kuwachukua Israeli na kuwafanya kuwa mateka. Kwa hiyo wakaenda kuwatumikia kama watumwa, wakaenda uhamishoni Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda uhamishoni Babeli. Sasa angalia, kosa la Israeli ni kwa sababu walimwasi Mungu, ni kwa sababu walifanya dhambi. Walifanya dhambi nyingi tu, ikiwemo kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwepo pia sabato ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutimiza, na ndio maana anawapeleka miaka 70 kwa ajili ya kufanyika kwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 70 ni kwa sababu hawakutimiza ile sabato ya ardhi, yani kulima ardhi na kuipumzisha kwa muda ambao Mungu alikuwa amewaambia. Kwa sababu walikiuka hivyo, Mungu akaruhusu wale adui ili waje wawachukue na kuwafanya mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo moja ambalo nataka ulione. Kwa nini nazungumza kwa habari ya hatima? Kuna jambo moja ambalo nataka ulione. Katika mstari ule wa pili anasema Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, Akaviingiza hivyo vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Anasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi, yani huyu sasa msaidizi wa mfalme, anasema kwamba akawaita akawaambia mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli. Si kama unasikia eh? Anasema baadhi, mstari wa 3 anasema akawaita awalete baadhi ya wana wa Israeli, baadhi hao anasema wa uzao wa kifalme. Tunaona watu waliokuwa wamechaguliwa, watu wa kwanza ni wa uzao wa kifalme. Mfalme wa Babeli anawataka Waisraeli wale ambao wana uzao wa kifalme, lakini pia wa pili na wa uzao wa kiungwana, na wa uzao wa kiungwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mwepesi, tunapozungumza kwa habari ya uzao wa kiungwana, muungwana, Bwana Yesu asifiwe, ni watu ambao katika jamii, kwa mfano hapa Chamwino, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa Chamwino kuna watu ambao wana hekima, kuna watu ambao wana misimamo mizuri, kuna watu ambao mienendo yao ni mizuri, wanaaminika hata na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hata jamii inawategemea. Kama kuna jambo lolote linasumbua, wanaweza wakaonesha na vidole kwamba nendeni nyumba ile, wanajua pale kuna mtu, wakifika lazima atawapa msaada. Watu wenye maarifa, watu ambao ni wajuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme akawa anawahitaji wa uzao wa kifalme, lakini pia hawa wana waungwana, watu ambao wana heshima, watu ambao wanaaminika katika jamii, akawataka hao watu. Na ndipo mmoja kati ya hao ambao walichukuliwa vijana wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama namna ambavyo Biblia imetutajia hapa, ambao baadaye mfalme wa Babeli anawabadilishia majina, anawaita wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hiyo tunaona vijana wanne akiwepo pia na Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Wameitwa na mfalme. Jambo la kwanza, wanakabidhiwa mazingira ya ikulu. Wanaanza kupewa kuwa na uhuru wa vitu vya ikulu. Wanaanza kupewa posho, wanaanza kugharamikiwa kama sehemu ya vile familia ya mfalme inavyogharamikiwa. Tunaona wanafika hatua mfalme anasema kwamba chakula ambacho tunakula ikulu au vijana watakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakina Danieli walishabadilishiwa majina tayari. Wamebadilishiwa majina, wamepewa majina kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Yale yalikuwa ni majina ambayo ni miungu ya Babeli. Kwa hiyo mfalme wa Babeli Nebukadreza anawapatia majina ambayo ni majina ya miungu ya Babeli. Anawapatia kwanza hawa wana wa Israeli, hawa watu hawa anawapatia yale majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unapata picha hapo. Yaani ni kama wewe umetoka hapa Tanzania, ukifika Kenya katika sehemu ya utumwa, kama sehemu ya mtumwa, ukifika Kenya unaitwa Mariamu, unabadilishiwa jina, unapewa jina jingine, lakini lile jina unalopewa lina asili ya miungu ya Kenya. Huo ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Nebukadreza akawabadilishia majina. Akafika hatua akasema kwamba kwenye majina nimefaulu. Lakini cha kushangaza pia hawa vijana wanne hawakugoma kubadilishiwa majina. Akasema kwamba na isitoshe vyakula ambavyo mimi nakula mfalme, na wao watakula, ili nitengeneze afya zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili nitengeneze nini? Afya zao. Lakini kiukweli kabisa kwamba yule mfalme hakuwa na nia njema na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hana nia njema na hawa watu. Kumbuka wanatoka katika uzao wa kifalme. Uzao wa kifalme. Na siku zote tunajua uzao wa kifalme unazalisha wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanarithishwa. Sasa anapiga pale. Lakini pia anapiga wana wa ungwana, wale watu ambao wanaheshimika katika jamii. Alivyobadilisha majina, Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego na kina Danieli hawakushtuka wala hawakujali kwa habari ya kubadilishwa majina, maana walikuwa wana imani na Mungu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika hatua ya kupewa chakula, na kile chakula ambacho walikuwa wanapewa kilikuwa chakula sio cha kawaida, kilikuwa ni chakula cha miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula cha miungu, kwa hiyo kinatolewa kama sadaka ya miungu. Kwa hiyo wanataka kwamba wale wa kila kile chakula ili wapate kutekwa, ili wapate kutekwa. Sasa kwa jicho la kipekee hawa watu, hata huyu mfalme alikuwa na jicho la ndani ambalo alikuwa anatazama. Alikuwa anaona kuna kitu cha ziada, alikuwa anaona kuna kitu cha ziada kwa kina Danieli. Kwa hiyo alichokuwa anawinda, alikuwa anawinda hatima zao na hatima za taifa la Israeli. Hebu sema tena hatima. Sema tena hatima. Kuna mtu mmoja tunaelewana eh? Sema tena hatima. Kwa hiyo tunaona hatima ya taifa la Israeli inawindwa. Na ndio maana anataka awachukue watu ambao ni muhimu katika taifa. Lengo lake likiwa ni kwamba anataka kuharibu hatima ya watu wa Israeli. Kwa hiyo kumbe hatima inaweza ikaharibiwa, hatima ya mtu binafsi. Hatima ya mtu binafsi inaweza kuharibiwa. Lakini pia hatima ya taifa inaweza kuharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu katika taifa Mungu anakuwa na watu maalum. Mungu anakuwa na watu maalum ambao wanaweza wakatekeleza mapenzi yake. Wanaweza wakatekeleza ajenda yake. Hata katika familia, naomba utulivu tafadhali. Hata katika familia, shetani huangalia katika familia na kuona mtu ambaye amebeba hatima ya familia nzima. Kuna hatima ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kuna hatima ya familia. Katika watoto watano, katika watoto 10 kwenye familia, lazima yuko mtoto mmoja ambaye amebeba hatima ya familia nzima. Kwa hiyo shetani huwaga anawinda watoto wa namna hiyo. Kwa nini anawinda watu wa namna hiyo? Kwa sababu kuna kitu cha ziada, kuna jambo la ziada, anataka kuharibu mwisho mwema wa hii familia. Kama ambavyo shetani amekuwa na vita toka enzi, amekuwa na vita kwa habari ya kupiga watu wenye hatima, waliobeba hatima njema. Hata leo shetani bado ana mkakati, bado ana mpango wa kuharibu hatima za watu kwenye maisha yao. Hatima ya ndoa yako inaweza kuharibiwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli anafika hatua anagoma kula chakula cha mfalme. Sio tu aligoma kawaida, maana alijua kabisa kwamba akila hiki chakula atakwenda kuharibu hatima, hatima ambayo Mungu amewaumbia. Kuna mahali adui anakusubiri. Kuna mahali adui anakusubiri. Lengo lake apate kuharibu ile hatima ambayo Mungu ameiachilia kwako, ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya familia, ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya ukoo. Kama ambavyo alitafuta uzao wa kifalme, alitafuta uzao wa kiungwana, ndivyo ambavyo anaweza kutafuta uzao wa mtu aliyebeba hatima njema akaiangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona baba zetu Adam, tunamwona katika bustani ya Eden, shetani akaharibu hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaona inafika hatua hata kwa kina Musa. Musa yuko katika hatua ya kutaka kuangamizwa, anaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujanja ujanja anaokolewa, maana ni mpango wa Mungu kwamba taifa lake lisiangamie. Lakini adui alikuwa anawinda hatima ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukachambua ukaiona mifano mingi kabisa. Unaweza kwenda ukaona hata kwa Wayahudi kule Shushani ngomeni kwa mfalme Ahasuero, wakina Esther, wakina Mordekai na Wayahudi wengine ambao walikuwepo kule. Shetani anamsimamisha Haman ili apate kuangamiza taifa, ili apate kuangamiza hatima za watu. Lengo kubwa anachotaka kuangamiza, anaangamiza hatima zao, anaziharibu hatima zao. Lakini Mungu anatengeneza mpango wa wokovu kupitia Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Yesu. Zimeshikiliwa na nani? Hatima zetu zimebebwa. Hatima zetu zimebebwa na Kristo Yesu. Kwa kufa na kufufuka siku ya tatu, hatima zetu zimebebwa kwake. Kama hatima yake ilishindwa kuangamizwa, na sisi hatima zetu haziwezi kuangamizwa kama tutamwendea mfalme wa wafalme, kama tutamwendea Bwana, kama tutamwendea Yesu, tukajificha kwake, akawa rafiki yetu, akawa rafiki mwema, akakaa ndani yetu, nasi tukakaa ndani yake, hatima zetu adui hawezi akaziharibu, adui hawezi akaziangamiza. Ninazungumza na hatima ya mtu mmoja hapa kwamba adui hawezi akaangamiza hiyo hatima uliyoibeba. Yamkini uko ndani ya Kristo, yamkini uko upande wa Mungu, yamkini uko upande wa nuru. Ufalme wa giza hawezi kuangamiza hatima uliyoibeba kwenye maisha yako. Hawezi kuangamiza hiyo hatima. Yamkini wanakuinda usiku na mchana. Maana nasema shetani ni kama vile simba angurumaye, anatafuta kuachilia mashtaka, anatafuta kuwashtaki wana wa Mungu, anatafuta kuwashitaki wana wa Mungu. Siku zote anakuangalia tu mahali unapita, anaangalia lugha unatamka, anaangalia mahali ambapo utateleza ili akakushtaki, ili uwe ni mwanzo wa kuharibu hatima yako. Katika jina la Yesu, hatima yako haiwezi ikaharibiwa. Wewe kaa ndani ya ufalme wa Mungu aliye hai, hatima yako itakwenda kudumu milele, wala adui hawezi akaiangamiza hiyo hatima. Nazungumza na wabeba hatima hapa, sizungumzi na kila mtu. Na ndio maana usiponielewa utanielewa siku ya utukufu, haina shida. Lakini nazungumza na watu ambao wamebeba hatima, watu ambao kuna kitu wamekibeba ndani yao, kuna mahali ambapo wanaitazama picha, wanataka wafike, wanataka waifikie ile picha, wanataka wafike, kuna kitu, kuna pointi mahali wanataka wafike, kuna focus mahali wanataka wafike. Nazungumza na hao watu, sio wote. Nazungumza na wakina Danieli. Maana Israeli, wana wa Israeli walikuwa wengi, lakini Biblia imewaripoti watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imewaripoti watu wangapi? Wanne. Kwa hiyo hata mimi hapa sizungumzi na jopo la watu wote, lakini nazungumza na yule ambaye amebeba hatima ndani yake, iwe anajijua iwe hajijui, lakini amebeba hatima ndani yake. Ninazungumza na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatima zetu ziko salama, Yesu akiwa enzini, Yesu akiwa upande wetu, hatima zetu ziko salama kabisa, ziko salama kabisa, wala hatutishiki na kila aina ya vita, hatutishiki na milima, hatutishiki na kila aina ya miiba, lakini uhakika tulionao, kama Yesu alipita njia hiyo hiyo lakini akashinda, nasi tuna uhakika wa kushinda, hata kama tumewekewa mitego, hata kama tumewekewa vikao, lakini tuna uhakika wa kushinda, na zaidi ya kushinda katika yeye ambaye yuko upande wetu. Sumpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Pigia tena Bwana Yesu makofi ya shangwe. Yeye ndiye ambaye amebeba hatima za maisha yetu. Nasi tunamtangaza asubuhi ya leo, tunamtangaza siku ya leo kwamba Yesu atasimama upande wetu siku zote za maisha yetu. Yamkini tumejua ule uzuri uliopo ndani yake, hatuwezi kubanduka kwake, hatuwezi kubanduka kwake, hatuwezi kung'oka kwake, tutafuatana naye. Yesu akauliza wale thenashara, je, nanyi mwataka kuondoka? Nanyi mwataka kuondoka? Mtu mmoja akamjibu akasema, Bwana twende kwa nani? Bwana twende kwa nani?
Ushindi, maana kwako hatima zetu zinatengenezwa, anwani zetu zinaandikwa, maana kwako kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa adui watake wasitake, lakini hatima ya mtu hapa inatengenezwa majira haya, inatengenezwa wasaa huu. Hivi ninavyoongea kuna hatima ya mtu inatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatima inaweza kuharibiwa. Hatima inaweza kuharibiwa. Lakini kama kuna uwezo wa kuharibu hatima, kuna uwezo pia wa kuitengeneza ile hatima isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye umefika hatua hata unaanza kukata tamaa kwa kuangalia kama hatima yako inaelekea kufa, kama inaelekea kunyongwa, kama kuna vitu havitokei, nataka nikupe uhakika kwamba Yesu ambaye alikufa akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, anaweza kufufua tena ile hatima ambayo imekufa kwenye maisha yako. Anaweza kufufua tena ile hatima ambayo imekufa. Inawezekana ni hatima ya elimu ya watoto wako, inawezekana ndoa yako iko mahututi, ndoa yako ipo matatani, ndoa yako ipo kwenye mashaka. Yupo mfalme ambaye alikufa akafufuka, anaweza tena kufufua ile hatima ikawa njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, nataka nikupe funguo. Bwana Yesu asifiwe. Funguo za hatima yako. Funguo za hatima yako. Funguo za hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuandika tu. Funguo za hatima yako. Zipo funguo kwa ajili ya hatima yako. Inamaanisha kwamba hizo funguo unaweza kuzitumia ili kufunga adui asichezee hatima yako. Maana hatima yako ni njema. Maana hatima yako ni nzuri. Lakini adui asingependa kuona hatima yako inatimia. Asingependa kuona kabisa kwamba hatima yako inatimia, kwamba unakuwa na mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Funguo wa kwanza, jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni ufunguo wa kwanza ambao unaweza kufungua hatima. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi sura ya pili. Tutasoma kuanzia aya ya 5 mpaka aya ile ya 9. Aya ya 5 mpaka aya ya 9. Naomba utulivu tafadhali. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 hadi mstari wa 11 nitasoma. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Narudia mstari wa 8, huu ni mzuri sana. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mstari wa 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Nataka turudie kusoma ule mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu, yani Mungu Baba, alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Hebu sema jina lipitalo kila jina. Toa sauti tena, jina lipitalo kila jina. Jina lipitalo kila jina. Nalo ni jina la Yesu. Nalo ni jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe jina la Yesu kama ni jina ambalo linapita majina yote, hilo jina limetukuka mbinguni, hilo jina limetukuka duniani, hilo jina limetukuka na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wanalijua kwa habari ya hilo jina, kama hili jina linapita majina yote, hili jina unaweza kulikubali, hili jina unaweza kulipokea, hili jina unaweza kuliamini, likafanyika ni ufunguo kwa ajili ya hatima yako, kufanya kama ufunguo kwa ajili ya biashara. Hili jina linaweza kufanyika ufunguo kwa ajili ya hatima nzuri ya ndoa yako. Hili jina linaweza kuwa ni ufunguo kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia. Maana jina hilo limetukuka, maana jina hilo linapita majina yote, linapita majina yote, linapita majina ya waganga, linapita majina ya wasoma nyota, linapita majina ya wachawi wote wa dunia, linapita majina yote. Jina la Yesu linapita majina yote. Linaweza likageuza hatima ya mtu mmoja, linaweza likageuza hatima hata ambayo inaelekea kuangamia, hata ambayo imefukiwa tayari. Hilo jina lina uwezo wa kugeuza hatima yako. Sema ameni, ameni. Sema ameni, ameni. Ninazungumza na watu ambao wanaamini. Sema ameni, ameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo chukua ufunguo huo wa jina la Yesu. Jina la Yesu ni ushindi. Jina la Yesu ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hauna haja ya kujichanja chale. Hauna haja ya kumtafuta mtaalamu. Hauna haja ya kuenda kwa Kalumanzila. Hauna haja ya kwenda kwa mganga. Yesu unamwamini tu, anakaa ndani yako, nawe unakaa ndani yake, unamweleza chochote. Kama ni ulinzi, anakupa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari ni mzuri sana ukiusoma, halafu ni mzuri hata katika matokeo. Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilikuwa sio cha bahati mbaya, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu ili tu kwa lile damu apate kununua watu wa kila kabila, wa kila jamaa, wa kila lugha na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu gani tunazungumza mahali hapa? Kwa nini damu ya Yesu iwe ni bora? Kwa sababu katika Agano la Kale walikuwa wanategemea sadaka kama sehemu ya ukombozi. Walikuwa wanategemea sadaka kama sehemu kwa ajili ya kufuta dhambi zao. Walitoa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa ng'ombe, walitoa vitu ambavyo sadaka. Kwa hiyo ile sadaka ndiyo ambayo ilikuwa inasababisha ukombozi kwao, ilikuwa inasababisha msamaha kwao, ilikuwa inasababisha wao wabaki kuwa salama. Ile sadaka, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, ile sadaka ya kuteketezwa ndiyo ambayo ilikuwa ina umuhimu sana. Ilikuwa ina umuhimu sana kwa ajili ya kusafisha dhambi, kwa ajili ya kutakasa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa sadaka.
Maana ni kwa habari ya sheria. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ile sadaka ilikosa ubora. Ile sadaka ilikosa ubora. Ingekuwa hata leo kwa yule ambaye hana hata kuku, sijui angetoa sadaka gani. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hana hata kuku, hana mfugo wowote, sijui angetoa sadaka gani. Lakini Mungu anaamua kutengeneza, anaamua kuachilia agano ambalo ni bora, agano ambalo ni bora, ambalo halilinganishwi na maagano mengine yote yaliyopita. Lakini katika hilo agano lazima ile damu imwagike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile damu anasema ilifanyika kuwa fidia, maana iliwanunulia watu. Ile damu ilikuwa na uthamani ambayo hawezi hata kufananisha na uthamani mwingine, kwa sababu ilinunua watu wote wa kila kabila, jamaa na lugha na taifa. Kwa hiyo ulimwengu mzima umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Katika hiyo damu unaweza ukaomba, ukaiamini katika damu ya Yesu, ukaamini katika jina la Yesu, ukaomba kwa habari ya utakaso. Maana ni mkosaji, maana tu wenye dhambi, tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Unapofika hatua kabisa kwamba Mungu nimekukosa, ile damu bado ina uwezo wa kutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu kumwagika msalabani tayari iliachilia ondoleo la dhambi, ondoleo la dhambi. Nasi tunatakaswa na kuwekwa huru na kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo shetani hata kama akishtaki huyu mtu akimwendea Mungu kwa kumaanisha na kwa toba ya kweli, Mungu anasamehe kwa kuangalia ile damu ya utakaso, na ile damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha, ina uwezo wa kusafisha. Huyu mtu akawa ni mpya, huyu mtu akawa ni mpya. Na ndio maana ukiamini kwa habari za Mungu aliye hai kupitia Kristo Yesu, usitembee tena na historia ya zamani, usitembee tena na mambo ya kale, lakini anasema tazama, yote yamekuwa mapya, yamekuwa mapya katika damu ya Yesu. Maana imesafisha, maana imeosha, imeosha, mtu amekuwa huru, mbali na dhambi, mbali na kuonewa, mbali na kila kitu, mbali na sheria, amekuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu pekee ambayo inaweza ikatengeneza hatima ya maisha yako. Ni damu ya Yesu pekee ambayo inaweza kutengeneza hatima ya taifa. Na ndio maana kwa maombi yako hapa unatengeneza hatima yako, unatengeneza hatima ya watoto wako, unatengeneza hatima ya wajukuu na vitukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi yako hapa unatengeneza hatima ya taifa. Unajua Mungu anatafuta mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya, upo kwa ajili ya kutengeneza hatima za watu. Uko kwa ajili ya kutengeneza hatima za watu. Funguo wa tatu. Funguo wa tatu. Imani. Funguo wa tatu. Imani. Hebu sema tena imani. Huo ni ufunguo wa tatu. Imani. Injili ya Luka sura ya 8. Injili ya Luka sura ya 8. Injili ya Luka sura ya 8. Tutaanza aya ya 40. Injili ya Luka sura ya 8. Tutaanza na aya ya 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma. Ni kwa habari ya msichana kufufuliwa, lakini pia na mwanamke kuponywa. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha. Kuna mwingine anauliza Luka ngapi? Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka wa 56. Nasoma. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, Akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano alimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12. Yaani hapa ile story ya mtoto wa Yairo, binti ya Yairo, ile story imekatishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaanza kuzungumziwa mwanamke. 43 mstari huo. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga kwa sababu ya kutafuta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Mstari wa 48, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. 49, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi. Angalia hapa, kamera imehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Imerejea tena kwa yule binti Yairo, mtoto wa Yairo. Mstari wa 49, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, yani Yairo, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu, binti yako amekwisha kufa. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena imani. Imani kama ufunguo. Imani ufunguo wa hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpasie tena Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe kabisa. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu. Unajua, tunaposoma hizi habari za ushindi namna hii, tunaachaje kupiga makofi, ishara ya shukrani kwa Mungu wetu, ishara ya zawadi kubwa ambayo Mungu ametupa, neema kubwa ambayo hatuwezi hata kuinunua kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi habari unapokuwa unazisoma, unaona kwa habari ya nguvu ya imani, unaona namna ambavyo imani imebeba hatima ya mtu. Imani inaweza ikafanyika kuwa ni ufunguo kwa ajili ya kufungua hatima ya mtu, ili akamaliza vizuri, akamaliza kwa faida, hatima yake ikawa njema. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone kwa habari ya hatima ya hawa watu wawili. Hatima ya huyu binti Yairo ni binti ana miaka 12 tu. Huyu mkuu wa sinagogi mtoto wake ana miaka 12 tu, ameumwa kwa habari ya kutaka kufa na akafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kabisa kwamba hatima ya huyu binti, hatima ya uhai wake wa kuendelea na maisha ulikuwa umeisha kwa habari ya miaka 12 tu. Hatima Yake ukurasa wake wa maisha umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia kwamba shetani ndiye ambaye anapambana kufunga hatima za watu, anapambana kuharibu hatima za watu, anapambana usiku na mchana kuharibu hatima. Huyu binti ameumwa, amefika tu amekufa. Kwa hiyo hatima yake imeishia hapo. Na hata leo hii wapo watu ambao wanaumwa, wapo watu ambao wanaumwa, wengine wamekwisha kufa. Na unaweza ukafa kiroho na unaweza ukafa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatembea, unajua wewe ni mzima, kumbe umekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako imeishia hapo. Lakini tunamwona huyu mwanamke ametokwa na damu miaka 12, lakini ndani yake akajenga imani, akajenga imani kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu, mimi hali yangu hii itakoma, hii hali iliyonitesa, hali iliyonisumbua itakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hali itaisha, hii hali itakuwa ni mwisho. Kwa hiyo kumbe imani ya huyu mwanamke, imani ya huyu mwanamke iligeuza hatima yake mbaya ya kutokwa damu, aibu ambayo ni mbaya ya kutokwa damu. Inawezekana alikuwa na jina katika ule mtaa. Ukiuliza kama alikuwa anaitwa labda ni nani, si Ana, si nani, labda ni Mariamu. Unawezekana ukaja kuona hata jina la Mariamu limesahaulika. Lipo jina la kwamba anayetokwaga na damu. Bwana Yesu asifiwe. Lipo jina la kwamba anayetokwaga na nini? Na damu. Kama leo ambavyo unasema yule ambaye mnywa pombe yule. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina unaona kabisa ni jina ambalo linatokana na kuharibiwa hatima ya mtu. Yule chokola yule, yule kijana yule, yule mbakaji. Bwana Yesu asifiwe. Yule mlawiti yule. Bwana Yesu asifiwe. Amebadilishiwa jina. Lakini tunaona kabisa kwamba Yesu anaenda kugeuza hatima. Anaenda kufanyaje? Anageuza hatima, kwamba aibu yako mwisho, aibu yako mwanamke mwisho. Ni kitu gani ambacho kinakutatiza? Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Ni mahali gani ambapo unaona umefika mwisho? Kagua kwa habari ya imani. Mimi sizungumzii imani ya kutarajia mambo, imani ya kufikiria mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua imani unaweza ukaigrupu katika makundi mawili. Imani unaweza ukawa na imani ya kutarajia, imani ya kutarajia jambo ambalo hulioni, unalitarajia kwamba litatokea. Nami Mungu hata kesho atanibariki na imani hiyo, hata kesho nami Mungu atanibariki. Unakuwa na imani kwamba hata sasa ninaamini Mungu tu atanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna ile imani ya kusema kwamba Bwana Yesu, hili limekuwa. Si kama unaelewa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile imani ya kusema nitafanya, nitasoma, nitalima, nitafanya biashara, nitakuwa mtu mkubwa. Halafu kuna ile imani ya kusema kwamba imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufundisha jambo hapa. Anatufundisha tuwe na imani ya kwamba imekuwa. Sio kwamba itakuwa, anatufundisha imani ya kwamba imekuwa. Na ni kweli, na ndio maana anasema kwamba kwa kupigwa kwake mmeponywa. Kwa hiyo tulishaponywa kitambo. Anasema nawabarikia kwa baraka za rohoni na za. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za rohoni na za. Kumbe umebarikiwa, usiseme kwamba nitabarikiwa. Ukiwa na imani ya kutarajia namna hiyo, inawezekana ikafika mwakani haijatokea. Kwa nini? Maana upako wa Mungu unatenda kazi na ile imani ya imekuwa. Anatenda kazi na neno ambalo anasema kwamba imekwisha, imekwisha. Kama ni kilio kimekwisha. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi na lile neno. Sasa sisi tunatembea kwamba nitafaulu, na imani tu nitafanyaje? Sema nimefaulu katika jina la Yesu. Sema imekuwa kwangu, imekuwa hii Bwana, imekwisha. Vijana wa mtaani wanasema hiyo fanyaje?
Imeisha hiyo. Ongeza makofi tena kwa mfalme Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Unajua shida ni kwamba mtu wa agano lile la kale alikuwa anatembea na imani kwamba itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wanatarajia kumpata nani? Mkombozi. Walikuwa wanatarajia kumpata nani? Sisi tunaishi na nani? Na mkombozi. Ndio maana siku moja wapo kwenye boti, akawa amelala kwa kuchoka, ikaanza kuzama, halafu akaanza kupiga kelele. Bwana mkubwa, yani sisi huku tunaangamia, sisi huku tunatafuta namna ya kuponea. Hapa sisi tunahangaika, bwana mkubwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasema tuko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani yetu, lakini tukaacha kuona matokeo. Kwa nini hatuoni matokeo? Kwa sababu ya imani tuliyoibeba, kwa sababu ya imani tuliyo nayo, halafu havitokei vitu. Miaka nenda, miaka rudi, miaka nenda, miaka rudi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua muda kwenda kwa kusubiria ni unasubiria tu muda wa Mungu kuachilia katika ulimwengu halisi wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiukweli limeshafanyaje? Limetokea. Kwa hiyo unasubiria muda wa Mungu kudhihirisha katika ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo lazima unapopita kwa habari ya imani, tembea katika imani ya kwamba imekuwa. Tembea katika imani ya kwamba imekuwa. Hivi kama tuko na Yesu, tunashindwaje kufanya mambo yakatokea? Tunashindwaje kufanya mambo yanatokea? Lazima kuna mahali hapajakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna mahali tumekaa sawa sawa, tumekanyaga miguu miwili, kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinafanyaje? Kinatokea. Na hata ndani ya kongamano hili kuna watu imekuwa katika jina la Yesu. Kuna watu imekwisha katika jina la Yesu. Nasi tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho, tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho kwamba imekuwa katika jina la Yesu. Iwe kwako katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Hebu sema imekuwa kwa jina la Yesu. Sema tena imekuwa kwa jina la Yesu. Sema tena imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwako sasa katika jina la Yesu. Piga makofi ya ushindi kwa Bwana. Piga makofi ya ushindi tena kwa Yesu. Maana imekuwa, imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa, imekwisha, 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 imekwisha kwa jina la Yesu. Mwanamke alipogundua mpenyo wake upo kwenye imani, hey, imani ya mashaka miaka 12 yote ilikatika ndani ya siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kitu cha mashaka, na ndio maana jana tukaomba kwa ajenda ya utayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jana tukaomba kwa ajenda nini? Ya utayari. Huyu mwanamke miaka 12 Yesu yupo tu, lakini ndani yake kulikuwa kuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata hilo jambo ambalo unaliona ni gumu, unaliona huliwezi hilo jambo, unaona limekuwa ni mzigo, aisee, anaweza akatengeneza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake jana nikasema kwamba hapa ni mwendo wa kugombania matonge, ni mwendo wa kugombania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unaweza ukakaa ndani ya siku 3 chakula kipo hata huna habari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaweza akaja mtu mmoja anayejua kufanya timing, ndani ya dakika moja anachukua cha kwake. Sio jambo la nini, ni jambo la nini? La kuamini kwamba imekuwa. Imekuwa. Katika maisha ya kawaida unaweza ukamweka Mungu mbali sana. Unaweza ukampa Mungu mipaka ya vitu vya kufanya. Unaweza ukamwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Unamwekea mipaka kwamba Mungu kwa hili anaweza kufanya, lakini kwa hili sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaweka neno sijui, hautojua milele yote. Utakuwa unakuja kanisani tu na sadaka unatoa, Na kwaya unaimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna chochote ambacho kinaweza kafanye kikabadilika, maana imani haijabadilika. Anasema mtakapokuwa na imani timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu anaelewa. Anasema mtakapokuwa na imani timilifu, imani timilifu. Mungu anatafuta watu ambao wana imani timilifu. Imani timilifu ni kusema kwamba imekuwa. Wale wataalamu wa Kiswahili wakisema imekuwa inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kimeshatendeka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatenda kazi na watu ambao wana imani timilifu. Wana imani timilifu. Ukishasema kwamba Mungu, mwaka huu naomba, nanyenyekea kwako, mwaka huu naomba nipate kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imekuwa. Anza kuweka mpango mkakati wa kutekeleza kwamba imefanyaje? Imekuwa. Tunafika hatua tunajiwekea limit, tunajiwekea mipaka. Na ndio maana tunakuwa na hali za kufanana. Tunakuwa na maisha ambayo yani mtu akiangalia hawezi akasema kwamba huyu mtu ana Yesu ndani yake. Kwa sababu aliye na Yesu na ambaye hana Yesu wote ni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uonekane kwamba umekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uonekane kwamba kuna utofauti, kwamba unatembea na mzee wa siku chomboni, hauko peke yako, unatembea na mzee wa siku chomboni. Chombo kinaweza kuzama kivipi? Haiwezekani. Mungu anatafuta kutenda kazi na watu wenye imani, sio tu imani, imani timi ile ya kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. It is okay. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu afanye kwako mchana wa leo, afanye kwako katika jina la Yesu. Afanye kwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kuna jambo ambalo umelisumbukia, kuna jambo ambalo limekutesa, kuna jambo ambalo ukiliangalia unaona kwako umekuwa ni mzigo. Yesu anaweza kufanya sasa, sio baadaye, sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi anaweza kufanyaje? Anaweza kufanya sasa hivi. Unachopaswa kugeuka, geuza fikra zako, geuza mawazo yako yauelekee msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo wa nne, ufunguo wa nne ni maombi. Ufunguo wa nne ni maombi. Na ndio maana kichwa cha somo kinasema namna maombi yanavyoweza kukufikisha kwenye hatima yako. Namna maombi yanavyoweza kukufikisha katika hatima yako. Ufunguo wa nne ni maombi. Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena maombi. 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 Na sio kila maombi tu, maombi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hajibu kila ombi, anajibu maombi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Luka sura ya pili. Injili ya Luka sura ya pili. Injili ya Luka sura ya pili mstari ule wa 36. Injili ya Luka sura ya pili mstari ule wa 36. Tunazungumza kwa habari ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia mstari wa 36, neno la Mungu nasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikaa na mume wake miaka mingapi? 7. Lakini baada ya hapo mume wake akawa amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikuwa na miaka 80 na mingapi? Na 4.
Alikuwa na miaka 84. Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. 38. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya habari za kuzaliwa kwa Yesu. Amen. Tunazungumza kwa habari za nini? Za kuzaliwa kwa Yesu. Sasa kwa habari za kuzaliwa kwa Yesu, Biblia imemripoti huyu nabii mwanamke ambaye anaitwa Ana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamripoti huyu nabii mwanamke ambaye anaitwa nani? Ana. Sifa zake alikuwa ni mjane, tena ni mjane wa miaka 84. Aliishi na mume wake miaka 7. Biblia haijatuambia kwamba alizaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijatuambia kwamba alipata nini? Mtoto. Haijasema. Lakini Biblia inachosema, inasema kwamba naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa haondoki wapi? Hekaluni. Alikuwa haondoki hekaluni, lakini yeye alikuwa ni mtu wa kuabudu, ni mtu wa kuabudu, ni mtu wa kufunga na kuomba, haondoki hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pointi yangu ni ipi? Maombi yanafanyika kuwa ni ufunguo, ni ufunguo wa hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona vitu vianze kufunguka, ingia katika maombi, maombi yaliyo sahihi. Maana kwa Yakobo anasema hata mwaomba hampati, maana mnaomba vibaya. Sasa wewe muombe Mungu Roho Mtakatifu ili usiombe vibaya, ili maombi yako yapate kukuletea hatima yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke sifa yake alikuwa ni mwombaji. Sifa yake alikuwa ni, kwa hiyo sifa ya mtumishi wa Mungu lazima uwe mwana maombi. Bahati mbaya sana kanisa, kwa sababu limechakaa na kufilisika sana, kanisa linachukulia kama maombi ni ya watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kufilisika kupita kiasi. Kanisa linakuwa lina tafsiri kwamba maombi ni ya watu fulani tu ambao wanaweza wakaomba. Sasa kama una hiyo fikra, naomba tu ubadilike katika jina la Yesu. Kama una hiyo fikra, naomba ubadilike katika jina la Yesu. Usipobadilika utaharibu hatima yako, ya watoto wako, ya vijukuu na vitukuu, ya ukoo, na pia unaweza ukaharibu hatima ya hata mji wa Chamwino. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana Mungu amekuweka hapo ili kutengeneza hatima zilizo njema. Huyo mwanamke alikuwa ni mwombaji. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaomba. Huyo mwanamke alikuwa ni mwombaji. Biblia inamripoti, anasema kwamba naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Na kuomba. Hebu sema na kuomba. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Kwa hiyo kumbe ukianza kuabudu, kinachokupelekea maombi. Hakunaga mtu aliyeenda barazani pa Bwana akaabudu alafu asiombe. Atakuwa amechanganyikiwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au atakuwa anafanya haraka ili atoke, ili akaangalie makande aliyobandika jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa ya kuabudu lazima uombe. Na ndio maana unaweza ukashangaa sana kama kuna mtu ambaye yeye anakuwa hana kazi kwenye maombi, anaangalia wenzao wanavyoomba, basi huyu mtu tungeanza kumuuliza historia kwamba umekiona nini, angeanza kutuchekesha sana. Maana angetoka na mkanda wa watu ambao kwenye maombi wameshangaa tu. Mwingine amepanua mdomo tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine anaomba, watu wako serious na wanachokifanya. Mwingine amejifunga tu nguo yake. Unafikiri anaomba, kumbe amenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema naomba kimoyomoyo. Acha usanii. Bwana Yesu asifiwe.
Kama unaomba kimoyomoyo Mungu akubariki. Lakini kama hauombi unaharibu hatima yako, ya familia yako, ya ukoo, unaharibu hatima hata ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia kitu kama hiki? Huyu mwanamke Ana alikuwa amebeba hatima kubwa sana. Alikuwa ni sehemu ya mchango mkubwa ya kusababisha ukombozi utokee katika Yerusalemu. Alikuwa anaomba, lakini kile alichokuwa amekibeba ndani kilikuwa ni mchango mkubwa sana wa kusababisha hatima ya ukombozi itokee katika Yerusalemu. Japo ni mpango wa Mungu, japo ni mpango wa Mungu kwamba Kristo apate kuonekana, apate kuzaliwa, lakini mwanamke alikuwa anaomba, alikuwa anaombea ukombozi katika Israeli, anaombea ukombozi katika Yerusalemu. Wewe mara ngapi unaomba ukombozi kwako binafsi, ukombozi kwenye familia? Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeshakombolewa kwa damu ya thamani, tumekombolewa na Yesu, lakini kuna kazi ya kufanya ambayo bado unabaki kutakiwa kuweka mchango wako kama mtu ambaye unatenda kazi na Kristo, nayo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 38 anasema hivi, huyu alitokea saa ile ile, yani baada ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee Simoni anaenda kumkabidhi kwenye madhabahu. Anasema naye alitokea, huyu mwanamke alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Alikuwa anashukuru kitu gani? Kuna kitu kimezaliwa. Alimshukuru maana kuna jambo ambalo alikuwa analiomba usiku na mchana, alikuwa anafunga na kuomba, nalo sasa limetokea. Jambo gani? Anasema kwamba na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Huyu, narudia tena, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Kwa hiyo walikuwa naomba ukombozi utokee katika wapi? Katika Yerusalemu. Ukombozi utokee Israeli. Ukombozi utokee, jambo jipya litokee. Kwa hiyo kumbe hatima tumesema ni ule mwisho, matokeo ya mwisho, matokeo ya mwisho katika kila sekta, iwe ni kwa habari ya ndoa tumeshataja, iwe ni biashara, iwe ni uzao, iwe ni kwa habari ya mahusiano, iwe ni kwa habari ya elimu, iwe ni kwa habari ya mambo ya kiroho, iwe ni kwa habari ya huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako, haiwezi kutokea. Matokeo ya mwisho hayawezi yakawa chanya, hayawezi yakawa na faida kama hautokuwa mwombaji. Huyu mwanamke alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu hapa. Nazungumza na watu hapa. Nazungumza na wana maombi hapa. Nazungumza na watu wanaopenda kuomba hapa. Endelea kuomba, kuna jambo jipya litatokea tu. Endelea kuomba, kuna hatima nzuri lazima izaliwe kwako, lazima izaliwe kwa huyo mtoto, lazima izaliwe, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu sio mwongo, akisema ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima tujifunze hata kuombea watoto wetu. Huyu mama alikuwa, inawezekana Mungu alimnyima uzao, japo Biblia haijasema kama alikuwa tasa, lakini inawezekana Mungu alimnyima uzao, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa ni mkunga mzuri sana. Alibeba mimba za watoto wengi sana, alizalisha vitu vingi sana. Alivizalisha wapi? Hekaluni, kwa kupiga magoti, kwa kufunga na kuomba. Alizalisha vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho, alizalisha vitu vingi kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inaotafuta watu ambao ni wakunga wa kiroho, ni wakunga wa kiroho, wanaweza kuzalisha vitu vya kimbingu vikazaliwa kwenye familia, vitu vya kimbingu vikazaliwa kwenye ukoo, kwenye kanisa, hapo mahali unapoishi, kwenye huo mtaa, unaweza kufanyika kuwa ni mkunga wa kiroho ndani ya Chamwino wa ufalme wa giza, wanaozalisha vitu viovu. Kwa jina la Yesu imekuwa hapa, wahame au sivyo waondoke. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo wafanyaje? Wasalende kwa nani? Kwa Yesu. La sivyo watoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na huruma kupita kiasi. Mungu hajakuweka hapa kwa bahati mbaya. Mungu hajakuweka hapa kwa bahati mbaya. Lazima uzalishe vitu kwenye ulimwengu wa roho. Lazima upate kuzaa.
Watoto wengi kwenye ulimwengu wa roho, zaa watoto wa kutosha. Usikasirike kwa sababu Mungu amekunyima mtoto. Usikasirike. Inawezekana kuna kitu chema, inawezekana kuna jambo jema ambalo Mungu anataka ulitengeneze kwenye ufalme wake. Huyu mwanamke inawezekana kama angepata watoto wangemsumbua sana, wangekuwa kikwazo, au inawezekana wangekuwa sababu ya yeye kutokutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi kwamba watoto ni wabaya, lakini Mungu ndiye ambaye anafanyaje? Anapanga. Kwa hiyo Mungu akipanga imekuwa hivi. Usianze kujihukumu, usianze kujilaumu, piga magoti mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mkunga wa kiroho, kuwa mzalishaji wa mambo ya ufalme, mambo ya kimbingu, kuwa mzalishaji wa mambo ya kimbingu yapate kutokea kwenye maisha yako. Lazima ujitahidi uwe mkunga, zalisha vitu kwenye ulimwengu wa roho ili viwe faida kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja tu unaombea, unaomba tu kwa ajili ya wachungaji, unaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, unaomba kwa ajili ya waliokabidhiwa kijiti kuitenda kazi ya Bwana. Unakuja tu hapa unatamka neno kwa ajili ya watoto, unatamka neno kwa ajili ya vijana, unatamka neno kwa ajili ya ndoa yako. Njoo tamka neno, rudi nyumbani. Kwani nani atakuuliza? Bwana Yesu asifiwe. Acha habari ya kwamba eti nilienda nikakuta kanisa limefungwa. Limefungwa. Piga magoti pale, tamka neno. Tamka neno, tamka. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni alama, lazima lije lizae, lazima. Lazima litokee. Naongea na wakunga wa kiroho. Naongea na wakunga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao wanatamani hatima zao zipate kutimia vizuri, hatima ya Mungu ipate kutimia vizuri. Naongea na watu. Kuna vitu vinaharibika, umenyamaza tu unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki kulia, unafikiri Mungu alikuleta ili ulielie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta kwa ajili ya kazi maalum. Yaani ukijua kwamba mimi duniani sijaja kutalii, sijaja kujionyesha mimi, nimekuja kwa ajili ya kusudi maalum, utasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tunafika hatua tunafanya vitu ambavyo sio vya kwetu. Mpendwa kanisani, amina, tafuta hela, unatafuta hela. Tafuta nayo ikutafute. Bwana Yesu asifiwe. Na ikikupata shimoni. Maana unaipata hela halafu Yesu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ile hela inageuka kuwa risasi, inageuka kuwa silaha, itakupiga na itakuangamiza. Na wengi wameacha wokovu kwa sababu ya maisha, kwamba natafuta nini? Hela, natafuta maisha. Maisha yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utapita kwenye mwiba, haijalishi utahangaika kiasi gani, lakini ukishakaa ndani ya Yesu lazima yeye atakupa maisha, lazima, maana amebeba hatima ya ulimwengu mzima. Aliwanunulia watu wote wa kila kabila, kila lugha, jamaa na taifa. Kwa mataifa yote yamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako ipo karibu. Sadaka yako ipo karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, hafungwi mtu hapa. Haleluya. Twende tukaziimbe hizo funguo ambazo zimeshapatikana. Sitamani kuona tena mtu anatoka na vifungo mahali hapa. Funguo zetu tayari tunazo. Haleluya.
Hata huelewi sasa ufanyeje. Yaani umepoteza matumaini na huelewi kabisa ufanyeje. Lakini inawezekana haujapoteza tumaini, lakini kuna jambo linakusumbua, linakutesa, na unatamani Mungu akutendee jambo, akutendee kitu. Rabosh. Unatamani Mungu akutendee kitu, kwamba Mungu ninakusihi na kukuomba katika muda huu hili jambo liniachie. Hatima yangu imeharibika, hatima yangu imevurugwa, naomba Mungu unitendee. Nakuomba tu unitendee. Naomba ushike sadaka yako kwanza. Shika sadaka yako kama una bahasha, alafu tutaomba baadaye. Nyosha sadaka yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru. Wewe ni Mungu wangu uliye mwema, Mungu wangu mzuri. Uliniumba ili nikuabudu, ili nikutumikie kwa uzuri. E Yesu, ninaomba. Nimesikia neno kwa habari ya hatima. Hatima, matokeo ya mwisho, matokeo ya mwisho. Ninakuomba katika yale yote ninayohangaikia, ninaposimamia kwenye hatima, ninaomba e Bwana, pokea hii sadaka, sio fidia, lakini ni sehemu ya upendo wangu kwako, ni sehemu ya shukrani, ni sehemu ya imani. E Yesu, uliye rafiki, rafiki yangu mwema, ninakuomba Yesu, pokea sadaka hii, pokea sadaka hii, iwe ni alama, iwe ni ukumbusho kwamba e Bwana, ninakusihi na kukuomba uniondolee aibu yangu ndani ya siku ya leo, hatima yangu ya familia, ya taifa, ya biashara, ya uzao, ya watoto wangu, ya ndoa yangu, ya wazazi wangu, ya elimu yangu, ya huduma uliyoweka ndani yangu. E Yesu, ninakuomba pokea hii sadaka, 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 pokea hii sadaka. Naomba, nilitoa maelekezo kwamba kuna shida imekushika muda mrefu sana, kuna jambo muda mrefu sana hauoni majibu. Hebu tusogee hapa mbele. Nataka tumuombe Mungu. Nataka tumuombe Mungu. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kutenda. Inawezekana ni hali ya ugonjwa, hali ya kuumwa. Yesu aliyemfungua yule mama miaka 12 anaweza kutenda hapa. Anaweza kufanya kabisa, akabadili historia, akabadili hatima ya adui aliyoiweka. Nikukaribisha tena. Una changamoto yoyote imekusumbua ni muda mrefu, yeye aonaye sirini hayuko likizo. Mungu yule ambaye alitenda kwa taifa la Israeli, aliyewavusha bahari ya Shamu, anaweza akatuvusha na sisi. Hata mimi ni mmojawapo, kuna mahali nimekwama, kuna mahali natamani Yesu anivushe. Hata wewe unajua ni mahali gani, eza ni huduma, sehemu yote ile ambayo unatamani Mungu afanye kitu, afanye kitu, afanye kitu. Ukisema kwamba mimi niko huku, sitaki kuja huko mbele na natulia hapo, simama hapo kwa imani. Mungu kuna jambo atalifanya tu, atalifanya tu. Tuna uhakika na habari zake huyu Yesu, tuna uhakika kabisa, tuna uhakika naye.
Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako kwa habari ya hatima.
Nimesikia neno lako kwa habari ya hatima.
E Yesu, ninakuja, ninakuomba uliyebeba hatima yangu, hatima ya familia, hatima ya taifa, umebeba matokeo yangu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako.
E Yesu, ninakuja, ninakuomba uliyebeba hatima yangu, hatima ya familia, hatima ya familia, umebeba matokeo yangu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako.
E Yesu, e Yesu, ninakuomba, ninakuomba unisamehe kila mahali nilipotenda vibaya, nimekukosa, unisamehe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Yesu, e Yesu, ninakuomba, ninakuomba unisamehe kila mahali nilipotenda vibaya, nimekukosa, unisamehe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hata nimeharibu hatima yangu, inawezekana nimeharibiwa vibaya.
Hata nimeharibu hatima yangu, inawezekana nimeharibiwa vibaya.
Yesu, Yesu, tengeneza tena hatima yangu siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, tengeneza tena hatima yangu siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, kila hali yoyote iliyokaa ndani yangu kwa muda mrefu, ninaikataa, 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 ninachukua ufu damu ya Yesu.
Kila ugonjwa, kila hali yoyote iliyokaa ndani yangu kwa muda mrefu, ninaikataa, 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 ninachukua hiyo, kataa hiyo hatima, hiyo hatima, kataa hiyo hatima, kataa hiyo hatima, baya, baya, tunafuta baya, tunafuta hatima mbaya, tunafuta hatima mbaya, tunafuta hatima mbaya, tunafuta kwa jina la Yesu hatima mbaya, hatima mbaya.
Omba kwa kumaanisha. Ukisikia kupiga magoti, wewe piga tu. Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatima mbaya zinafutika, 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 zinafutika kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Ndiyo, kuna hatima ya laana iliyosimama, iliyosimama, tunarudisha hiyo hatima, hatima hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ongeza kasi ya kuomba, ongeza kasi ya kuomba, ongeza kasi ya kuomba.
Hiyo hatima ya mateso, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usimwangalie wa kushoto, usimwangalie wa kulia. Wewe omba tu, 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 wewe omba tu. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatokea, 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 linatokea.
Ndio tunaufungua kwenye ulimwengu wa roho, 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 kwenye ulimwengu wa roho.
Jambo jipya, jambo jipya, uponyaji, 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 uponyaji kwa jina la Yesu.
Maisha, maisha, maisha. Ndio, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea, pokea.
Uponyaji, uponyaji, kifungo kinaachia, kifungo kinaachia, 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 kinaachia.
Tunafungua, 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 tunafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Roho wa Bwana, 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 kwa damu ya Yesu.
Rapako, rapako, robo sheke, rapako, darakako, rapako, rapako, ndio, rapako.
Karabo, jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Ongeza tena kasi, ongeza tena kasi, ongeza tena kasi, ongeza tena kasi. Ndio, paka, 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 rapako, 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 kwa damu ya Yesu.
Chochote, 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 chochote kilichokamata hatima yako popote ulipokamatwa hatima yako popote, popote, popote ulipoficha hiyo hatima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote, chochote kilichokamata hatima yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, popote, chochote, chochote, chochote kilichokamata hatima yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo, kwa jina la Yesu, hiyo hatima inakuachia kwa damu ya Yesu.
Jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Unapokea, unapokea, unapokea hiyo hatima, hiyo hatima, hiyo hatima, hiyo hatima, ndio, hiyo hatima, hiyo hatima. Usizuilie hayo machozi, wacha kuyacha, wacha yatiririke, wacha yatiririke. Anafuta machozi yako. Toa sauti yako, toa sauti yako, ongeza tena kasi. Akauliza, akauliza, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Haujaomba bado, haujaomba bado, na ndio maana hiyo hatima itokee. Omba kwa kumaanisha, inatokea kwa jina la Yesu, inatokea, inatokea kwa jina la Yesu, inatokea kwa jina la Yesu, inatokea kwa jina la Yesu, inatokea kwa jina la Yesu.
Ndiyo, pokea, pokea, pokea hatima, pokea, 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 pokea hiyo hatima, pokea hiyo hatima, hiyo pokea.
E Yesu, unajua hatima yake, unaijua, umeibeba. Rapako, rapako, receive power, receive power, rapa, rapako, receive, receive, receive.
Karaboseka, riposeka, raposeka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, pokea hatima, hiyo hatima, hiyo hatima, hiyo hatima, kwa jina la Yesu.
Pokea hatima yako, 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 pokea hatima yako iliyofungwa, iliyofungwa ikafunguke, ikafunguke, ikafunguke kwa damu ya Yesu.
Kila namna, kila namna ya ugonjwa ndani yako, Simama, kamata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Funguka, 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 hatima yako iwe wazi, hatima yako iwe wazi.
Ninakata, ninakata, ninakata hatima ya mauti, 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 hatima ya mauti.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Shughulika na mambo yako, usiangalie mtu, usiangalie mtu. Shughulika na hatima yako, shughulika na hatima yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakata we gonjwa, sikia, sikia, achia kuanzia sasa. We uvimbe, achia. We nyama, achia kwa jina la Yesu.
Kila hatima iliyoharibika, iliyoharibika na adui, iliyoharibika na adui, inayeyuka, inaachia hiyo hatima, inaachia, inaachia, inaachia.
Nayeyusha, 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 nayeyusha kwa damu ya Yesu. We magonjwa, haribika, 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 haribika. E ugonjwa, e ugonjwa, ninapata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapako riabasaya rapako hey, ripoko rabasaya. Endelea kuomba, tamka, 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 tamka.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Usinyamaze, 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 usinyamaze.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nipunguzie sauti kidogo. Rapako riobo shike rindorobosa.
Moto wa Yesu unapita hizo hatima zilizokukamata, hizo hatima zilizokukamata, hizo hatima zilizokukamata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipunguzie sauti tena kidogo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo hatima, pokea hiyo hatima, pokea hiyo hatima, pokea hiyo hatima, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea huo mpenyo, pokea huo mpenyo, pokea huo mpenyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo hatima, hiyo hatima na ikuachie, hiyo hatima na ikuachie, hiyo hatima na ikuachie. Roho ya mateso, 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 roho ya mateso ndani yako.
Omba kwa kumaanisha, usinyamaze, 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 usinyamaze.
Haya, hizo roho za mizimu, ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, Roho Mtakatifu, kuanzia Usosi hata pita kwa jina la Yesu.
Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Moto ulao, moto ulao, upite, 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 upite.
Ee Roho Mtakatifu, pita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa, fungua kinywa, omba, usinyamaze, usinyamaze. Fungua kinywa, omba, usinyamaze. Inakuwa, inakuwa kwako, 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 kwa jina la Yesu, jina la ukombozi, jina la ukombozi.
Harabosaka rikoriamasaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la ukombozi, kwa damu ya Yesu, kila roho zilizokukamata, haya tunaziamsha, haya tunaziamsha, haya tunaziamsha, haya tunaziamsha, haya tunaziamsha, haya tunaziamsha, haya panda, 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 kila namna ya mizimu haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu.
Riatako, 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 rokoko, shekera basaya, rapakoda, kila udhaifu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila udhaifu haribika, yeyuka, hatima yako iwe njema, iwe njema, hatima yako iwe njema, hatima yako iwe njema. Imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, asante kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitaki bubu hapa, omba. Nimesema fungua kinywa, omba. Wewe sema Yesu asante tu, sema Yesu asante tu, inatosha. Usinyamaze hapa, hapa yuko bubu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, hiyo damu ya Yesu inatembea, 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 inatembea.
Wewe Mungu ni mwema. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana.
Pokea hatima, pokea hatima, pokea hatima mpya, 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 pokea hatima mpya kwa jina la Yesu.
Riapako, riapakos, riapaseke, riabosea, rindoroboseke, riapako, riabosa. Naomba vijana tumsogeze huyu mwenzetu. Vijana tunaomba tumsogeze huyu mwenzetu, tumsogeze hapa mbele, tumsogeze atakae kule, tumsogeze hapa mbele na nafasi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuombe mkapa pale
Ni wachache, wewe endelea kuomba, wengine endelea kuomba.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, funguka.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu.
Iko neema, iko neema, iko neema.
Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Riapako, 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 riapaseke, sharabako, rindorabasa, ropokoriabosi.
Arabosiki riko rabasita rabasi horabasiki
Nyanyua mikono yako chini, nyanyua mikono yako chini, nyanyua mikono yako chini.
riko riabosita rabasi hora makariabasi kwa damu ya Yesu.
Nyanyua mikono yako juu.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Nyanyua tu juu.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Nyanyua tu juu.
Asante Bwana.
Riabash.
Asante Bwana.
Nyanyua tu mikono yako juu.
Asante Bwana.
Riabash.
Karabasa.
Riabosh.
Ni kwa damu ya Yesu.
Riabosh.
Ni kwa jina la Yesu.
Riabosh.
Ni kwa damu ya Yesu.
Naomba nyamaza. Naomba nyamaza. Nyamaza. Nyosha tu mikono juu. Nyosha tu mikono juu, juu, juu kabisa. Juu kabisa. Nyosha tu mikono juu. Nyosha tu mikono juu kabisa. Riabosh. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako.
Riko Rito Nyamasaka.
Funika macho yako. Funika macho yako.
Riko Riamosa.
Riabosh.
Terabondarebos.
Riabosh.
Riko Riamosaka.
Riabosh.
Aroboseteria.
Roho Mtakatifu.
Riko Riamosaka.
Riabosh.
Oriamanagawa.
Riabosh.
Ripoteria Masa.
Nazungumza na watu hapa wabeba maono hapa, wenye hatima, wabeba hatima hapa, nazungumza nao.
Riamasiterebo. Ropoterebotenega. Ritoriamasikereboto. Kosetere.
Riabosh.
Ripoterebota.
Rios.
Oriamasa.
Kile kiko ndani
Riko Riamo.
Rapa.
Setamoteriama.
Riabosh.
Kosekeriamarabasaka.
Nguvu ndani yako.
Sante Yesu.
Nguvu ndani yako.
Sante Yesu.
Nguvu ndani yako.
Sante Yesu. Iko neema.
Nyanyua juu, nyanyua juu mikono, nyanyua juu. Nyanyua juu, unganisha imani yako.
Nyanyua
Unganisha imani yako. Unajazwa, unajazwa, unajazwa tena.
nguvu.
Unajazwa tena.
Nguvu na uweza.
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 Roho Mtakatifu.
Nguvu na uweza.
Roho Mtakatifu.
Nguvu na uweza.
Rapako.
Nguvu na uweza.
Unawaonea shauku.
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 Nguvu na uweza.
Wasilewe kwa mvinyo, wajazwe Roho.
Nguvu na uweza. Wajazwe Roho.
Wajazwe Roho.
Nguvu na uweza. Nguvu na uweza.
Holy Ghost. Holy Ghost. Power.
Pokea.
Power.
Pokea.
Power.
Pokea.
Power. Power.
Pokea.
Power. Power.
Pokea.
Power.
Pokea.
Power. Power. Power.
Karabosaka.
Power.
Pokea.
Rapako. Endelea tu, endelea tu.
Pokea.
Nena, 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 nena.
Pokea. Pokea.
Nena, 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 nena.
Pokea.
Nena, nena, nena. Receive, receive.
Pokea.
Receive power.
Pokea. Pokea.
Receive power. Holy Ghost, Holy Ghost.
Pokea.
Roho Mtakatifu pita.
Pokea.
Pita, ndio pita.
Arabo. Ndio.
Pita, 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 pita.
Penya, penya. Penya, penya.
Anakujaza kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya.
Penya, penya. Ndio.
Riapako, riapako.
Ndio. Jiunganishe.
Robo seke, robosa.
Hiyo ni nguvu. Nguvu ya ajabu.
Endelea, endelea, endelea.
Nguvu ya ajabu. Nguvu ya ajabu.
Endelea tena.
Nguvu ya ajabu. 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 Nguvu ya ajabu.
Pokea, pokea, pokea neema, pokea neema, pokea, pokea ongezeko, pokea, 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 pokea.
Nguvu ya ajabu. Nguvu ya ajabu. Nguvu ya ajabu. Nguvu ya ajabu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unstoppable fire, riapako, fire, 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 fire.
Parabosete. Ripo ya masaka. Ripo ya moseka. Ripo ya mosaka.
Ehe, robosha.
Ndio. Pokea kwa jina la Yesu.
Tarababababababa. Fire, fire, receive, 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 fire.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Beba, peleka mbele.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire, Holy Ghost.
Peleka mbele. Peleka mbele. Beba, peleka mbele. Beba, peleka mbele. Raposeta.
Endelea, endelea, endelea.
Riko ya masaka.
Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
Raposaka. Paraboseka.
Unapokea, unapokea, unapokea.
Pokea. Pokea.
Riapako, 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 riapako.
Pokea. Pokea. Nguvu ya Roho. Nguvu ya Roho. Nguvu ya Roho. Nguvu ya Roho.
Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya.
Nguvu ya Roho.
Ipita kuanzia unyayo mpaka utosi, unyayo mpaka utosi, unyayo mpaka utosi.
Pokea. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite, unguza kila taka, unguza kila taka, unguza kila taka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Huo ugonjwa unafutika, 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 unafutika.
Ripo, rapa, seta, ripo, ripo, rapo, seta, parabasaka.
Hawezi kukaa hapo, sio mahala pake.
Ndio, ndio, hiyo neema, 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 hiyo neema ya Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Unstoppable fire.
Riposeta, ripotera, posaka, raposaka, paraboseke, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Riapako, rosekera, sendora bako, riapokora busika, dora baba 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 baba. Oya sekera basa.
Ndio, pokea.
Dora baba baba.
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu.
Nyosha tu, nyosha tu, nyosha tu. Usiwe mwepesi kutoka.
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu.
Usiwe mwepesi, wewe nyosha mikono. Nyosha tu mikono. Nyosha tu mikono juu. Nyosha tu mikono juu.
Karaboseka.
Nyosha mikono juu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba watoto wasogee pembeni. Riapa kosa.
Watoto pita mbele, watoto waje mbele, watu wazima turudi nyuma, watoto pita mbele, watoto pita mbele.
Riapa sekete. Riapa sekete. Riopo korobosheke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu.
Usinyamaze, usinyamaze. Huo uwepo huo usiuachie. Huo uwepo usiuachie.
Hiyo neema, hiyo neema kamata, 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 hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema kamata kwa jina la Yesu, ndani kwa damu ya Yesu.
Huo uwepo usiuachie. Usiuachie, usiuachie. Usiuachie. Usiuachie, endelea. Endelea, funika macho yako. Funika macho yako, omba tu, omba tu, omba tu. Usinyamaze. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Juu kabisa, juu kabisa. Juu kabisa. Juu kabisa. Hatima yako itakurejeshwa, itakuwa huru.
Ndiyo, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu kwa damu ya Yesu.
Itakuwa huru mbali na kuonewa. Itakuwa huru mbali na kuonewa. Hatima za watoto, shetani hataua, shetani hatonyonga.
Hatima za watoto hatachukua tena, hatachukua tena, hatachukua tena, hatachukua tena.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hatima yako ifunguke. Hatima yako iwe wazi.
Hatima yako ifunguke, hatima yako ifunguke, hatima yako, hatima yako ifunguke, hatima yako, hatima yako, hatima yako ifunguke, hatima yako ifunguke kwa jina la Yesu.
Hatima yako iwe wazi. Hatima yako iwe wazi. Shetani hautofunga hatima ya watoto hawa. Itakuwa wazi. Itakuwa wazi. Itakuwa wazi.
Hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako, hatima yako ifunguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Itakuwa wazi. Itakuwa wazi. Itakuwa wazi kwa jina la Yesu. Itakuwa wazi kwa damu ya Yesu. Itakuwa wazi. Hatima yako haitonyongwa na shetani. Kila mahali atakutana na moto, atakutana na moto wa Roho Mtakatifu.
Hatima yako, hatima yako ikurejee, hatima yako ikurejee kwa damu ya Yesu.
Hatoharibu, hatoharibu, hatoharibu hiyo hatima, hatoharibu.
Hatima yako ikurejee, hiyo hatima itasimama, hatima hiyo isimame juu yako kwa damu ya Yesu.
Imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila anayetamani kuiba hatima kwa jina la Yesu, hatima yako, hatima yako, hatima yako inakurejea, hatima yako inakurejea, hatima yako inakurejea kwa jina la Yesu.
Imekuwa hatima yako, imekuwa. Tunapiga kila kamba za mauti, kila kamba za mauti hazitoweza, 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 hazitoweza. Hatima mbaya, hatima mbaya, hatima mbaya hazitoweza, hazitoweza, hazitoweza.
Hatima tunaharibu hatima mbaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatima mbaya, hatima mbaya tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka yapako kwa jina la Yesu.
Hizo hatima zilizokamatwa na mizimu zikaachiliwe, zikaachiliwe. Hizo hatima mbaya zilizofungwa zikaachiliwe kwa jina la Yesu.
Hatima hiyo, hatima hiyo ikakae vizuri, ikakae vizuri.
Hiyo pokea hatima ya elimu, pokea hatima ya elimu, hatima ya elimu, hatima ya elimu, pokea kwa jina la Yesu.
Hatima ya elimu, hatima ya elimu itakaa sawa sawa. Shetani hatoharibu, shetani hatonyonga kwa jina la Yesu.
Hatima ya elimu pokea kwa jina la Yesu.
Hatima ya mtoto huyu itakuwa ni njema.
Hatima ya elimu pokea kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, funguka, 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 funguka.
Pokea hatima, pokea, pokea hatima ya elimu, hatima ya hekima, hatima ya maarifa, hatima ya ufahamu mwema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ropoko shakata. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa, haribika. Mwachie mtoto huyu, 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 mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu. Ugonjwa una masikio, unasikia, funguka, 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 funguka.
Hatima, hatima, hatima iliyokamatwa na mtoto huyu leo imefunguliwa, imefunguliwa na Roho Mtakatifu, imefunguliwa kwa damu ya Yesu, imefunguliwa kwa jina la Yesu, imefunguliwa kwa damu ya Yesu.
Holy Ghost, fire on you, fire on you, fire on you, fire on you, fire on you.
Parabasi, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Mlango wa magonjwa tunaufunga kwa damu ya Yesu, tunaufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, mlango wa mauti tunafunga, mlango wa mauti tunafunga, tunafungua mlango wa uzima, mlango wa uzima, mlango wa uzima kwa jina la Yesu ukafunguliwe popote uliposhikwa kwa damu ya Yesu.
Tumbo lako, tumbo lako, hatima ya tumbo yako, hatima ya tumbo lako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Paraboseka rabosaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, hiyo hatima, hiyo hatima, hiyo hatima, hiyo hatima kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ndiyo, haya ukaachiliwe, haya ukaachiliwe, haya ukaachiliwe, haya ukaachiliwe, haya ukaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Futika, futika,
Funguka, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto, kwa damu ya Yesu.
funguka, fire, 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 fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Moto ule ulao, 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 moto ulao, Moto, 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 moto.
Parabosaka, Rikiriabasaka. Kandorobosiki. Rikori.
Ukapite, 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 utapite, utapite.
Ukapita, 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 ukapone, ukapone, ukapone kwa damu ya Yesu.
Moto, moto, moto. Be free, be free, be free, be free. In the mighty name of Jesus.
Haya, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu tunakamata hatima, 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 hatima ya elimu inakombolewa, hatima ya elimu inakombolewa, hatima ya maisha yako inakombolewa, hatima ya maisha yako inakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. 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 Endelea kuomba kivyako, usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu, omba kivyako. Omba kivyako, usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Omba kivyako. Omba kivyako. Funguka. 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 In the blood of Jesus. Yesu, najua mahali amefungwa, mfungue. Ndio Bwana, mfungue. Ndio Bwana, mfungue. Anakupenda huyo, amekuja kwako.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hatima ya elimu kwa damu ya Yesu.
Hajaenda kwa mganga, amekupenda huyu. Fungue. Fungue Yesu. Yesu mfungue. Kwa jina la Yesu.
Haya, pokea hiyo hatima, pokea hiyo hatima kwa damu ya Yesu, na ni kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Be free. Riapa. Riapa. Riapa.
Raposi riposa karabo rikorobosaka kwa damu ya Yesu, na ni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, na ni kwa jina la Yesu, na ni kwa jina la Yesu, na ni kwa jina la Yesu.
Riapa. Riapa. Riapa shekera basaya. Robo shanda rabasika. Riapa torobosika. Robo shakatara basaya. Riapa toria basika. Toria bashaka. Toria baba baba.
Sante Bwana, sante Mfalme, maana Bwana
Riapa shakata. Rapa torobos.
horabasika rikoria masaka karabasika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Riapa torobos. Usinyamaze, endelea tu. Endelea tu. Endelea tu. Endelea tu. Endelea tu. Endelea tu. Kuna kitu kinazaliwa. Kuna kitu kipya kinazaliwa. Kuna kitu kipya kinazaliwa. Kuna kitu kipya kinazaliwa. Waliobeba hiyo hatima, walionyonga hiyo hatima, wanarejeshwa na wanapigwa wao, wanapigwa wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, hiyo hatima ina ndoto, ina ndoto, ina ndoto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu.
Endelea kunena, usinyamaze mpendwa.
Karabosi,
Endelea kunena, usinyamaze.
riko, karoboseka, kandorobosaka, riko riamasaka.
Endelea kunena, usinyamaze. Kuna kitu kinakuwa. Imekuwa, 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 imekuwa kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa kwa damu ya Yesu. Hayo malango, hayo malango yamefunguliwa kwa damu ya Yesu, yamefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Imekwisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Be free in the mighty name of Jesus. Funguka. Funguka. Funguka.
Haya ufunguzi.
Funguka.
Wewe nafsi, wewe nafsi uliyeibiwa, wewe nafsi uliyewekwa kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Funguka.
Tunakusemesha, tunakusemesha, sikia, sikia, hauna mamlaka, muachie naye anaenda kukombolewa kwa jina la Yesu.
Funguka. Kwa jina la Yesu. Funguka. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu. Funguka.
Funguka.
Kwa damu ya Yesu.
Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, chomoka, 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 chomoka.
Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka.
Haya, nyanyua, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono.
Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini.
Haya, anza, fungua.
Toka chini.
Haya, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuamuru.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, popote kamata.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndio. Haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, tembea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, ninakusemesha, ninakusemesha.
Kwa damu ya Yesu. Kuwa huru kwa jina la Yesu.
Haya, nyanyua mikono yako, anza na kuondoka kwa jina la Yesu.
Tunatangaza uhuru. Tunatangaza uhuru kwa jina la Yesu.
Ninatangaza uhuru tena, ninatangaza moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunatangaza uhuru, uhuru, uhuru. Hiyo hatima ikatimie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoke, piga kelele, ondoke, piga kelele, ondoke, piga kelele.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, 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 hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna, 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 hauna.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu.
Ndio.
Nyanyua mikono yako juu.
Haya sio makao yako, sio makao yako, sio makao yako. Haya, tembea, tembea.
Robosh.
Haya, chomoka.
Robosh.
Haya, ondoka. Haya, ondoka.
Robosh.
Haya, ondoka. Haya, ondoka.
Rapaka.
Haya, ondoka.
Rapash.
Haya, haya, haya.
Rapash.
Hauna nafasi, hauna nafasi.
Riapash.
Yesu, Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Jina lipitalo majina yote, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila jina. Yeye Kristo. Ndilo jina lenye